Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fawaswasa lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Fadallahuma bighurur falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Katika darsa yetu ya mwisho tuliishia kwenye aya 21 hapa. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani aliwashawishi Adam na mkewe, wazee wetu hapa. Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma, aliwaamrisha wafanye jambo ambalo litakashifu vilivyokuwa vimefichikana, min sawatihima, katika tupu zao. Waqala, katika ushawishi wake aliwaambia hivi, hakuwaambia maneno moja kwa moja wakasikilizana. Tumeambiwa waswasa lahuma, alianza kutumia zile nyenzo alizopewa, ka control nyoyo zao, akawahamasisha jambo. Hiyo ndo lugha aliyosemeshana nao. Waqala, akasema, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakukukatazeni matumizi ya mti huu, ila an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, isipokuwa mkitumia mti huu mtakuwa malaika au mtakuwa ni wenye kuishi milele, hamtokufa. Na yeye hataki hivyo, hakutaka akupeni daraja ya malaika wala hakutaka muishi milele, lakini dawa ya hilo mule mti huu. Waqasamahuma, na akawalia yamini, kaapa, inni lakuma lamina nasihin, hiari zenu wenyewe, siwalazimishi, mimi kwenu ni mwenye kutoa nasaha, nina wanasihi tu, mtanufaika sana mkitumia mti huu, mtaona wenyewe faida yake. Kawashawishi. Fadallahuma bighururin, tunaondokea hapo leo. Fadallahuma bighururin, aliwaelekeza jambo wafanye, lakini aliwadanganya. Ile hicho alichowatumainisha sicho kitu halisi, hakuwaambia ukweli, hakuwapa lenye faida. Dallahuma bighururi, kawaelekeza jambo, lakini maelekezo yake yalikuwa ni ya udanganyifu, ni ya hadaa. Kwa hiyo aliwashawishi mpaka siku ukaribia tu ule mti, mpaka wakala na tunda lake. Waliambiwa wasiukaribie, Wakachuma na kula tunda la mti huo. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tunda la mti ule, badat lahuma sawatuhuma, zilijitokeza zilikashifika tupu zao, yani nguo walizokuwa wamevaa zikaondoka kimaajabu, wakawa wako utupu. Watafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, kwa kule kuoneana aibu wakawa wanakata majani mapana mapana ya miti ya peponi, wanajisitiria sehemu zao za siri. Wanadahuma rabbuhuma, lilipotokea hilo Mola wao akawaambia, Allah mwenyewe akawaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, nyinyi si nilikukatazeni kutumia mti huu? Mimi si nilikukatazeni kutumia huu mti? Wa aqul lakuma, na si nilikwambieni nyinyi wawili, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, tahadharini na huyu shaitani, huyu shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Sikukwambieni haya? Wakajua kuwa wamekosea, tena kosa kubwa, mtu na mkewe hawa. Qala, wakasema, rabbana dhalamna anfusana, Mola wetu kwa hakika tumejidhulumu, tumedhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, na ikiwa hutotusamehe, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi itakuwa ndo tumeshakula hasara. Kwa hiyo tunaomba utusamehe na uturehemu Mola wetu. Ni dua wameomba hii. Qala, Allah akasema kuwaambia, pamoja na kuomba msamaha baada ya kukiri kosa, ihbitu, hapa tena hapawafai, ondokeni, shukeni. Ikawa ndo sababu ya kutolewa mbinguni wakashushwa ardhini. Ihbitu, shukeni nyote, nyinyi wawili na aliyewashawishi. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtakwenda kuishi ardhini nyote kwa pamoja kwenye mazingira ya uadui. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mtakuwa hamuelewani, mtatofautiana, mtaishi kwenye maisha ya uadui pamoja huko huko. Kwa hiyo majini tupo hapa, wanadamu tupo hapa pamoja, sisi ni mukallafin, kwa ajili yetu ndo imeandaliwa siku ya Kiyama, na kwa ajili yetu ndo imeumbwa pepo na moto, majini na wanadamu. Tumewekwa hapa ni mahala pa mtihani kwa muda, na hatuko salama kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ya uadui, kila mmoja anamtafuta mwenzake kwa shari. Walakum fil ardi mustaqarrun, wakaambiwa kuanzia sasa maisha yenu ya muda yatakuwa ardhini. Wa mataun ila hin, mtastarehe kwa muda, kila mmoja akapangiwa ajali yake, ikifika ajali unaondoka. Qala, kasema Allah, fiha tahyauna, mtakwenda kuishi mkiwa hai katika ile ardhi. Wa fiha tamutuna, na kila mmoja muda wake ukiisha atakufa. Wa minha tukhrajun, na siku ya kuwafufua nitawatoa kwenye hiyo hiyo ardhi. Mmetokana na ardhi, nitawarejesheni ardhini, na humo nitakuja kuwatoa tena, kama alivyosema minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi ndo nimekuumbeni. Wa fiha nuidukum, kila mmoja muda wake ukisha ninakurejesheni humo ardhini. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo ardhi ndipo nitakapokuja kukutoeni tena hiyo mara nyingine. Kwa hiyo baba yetu Adam akatoka huko mbinguni kwenye janna alipokuwa akawekwa, baada ya mkasa huu baina yake na Iblis, hatimaye wote mahasimu wakawekwa hapa ardhini kwa muda. Tunaondokea kwenye hiyo aya 22 leo. Fadallahuma bighururi, shaitani alianza kazi yake aliyoahidi kwa Mola wake huko huko. Khada'ahuma, aliwahadaa, na mwenye kuhadaa Hata kama unaonana naye uso wake unakuwa ni wa kiungwana, lugha yake ina mvuto, rai zake zina tachi kwenye akili yako. Unaweza ukamsikiliza, lakini hujui kuwa hakupendelei kheri, anapenda uharibikiwe. Kwa hiyo na shaitani naye hakutumia nguvu wala hakwenda kwa sura ya mtu aliyekasirika, hakuongea lugha inayoonyesha kuna bifu baina yake na huyo mwenzake. Hiyo ndo wasifu wa mtu anayehadaa. Atakuja na tabasamu, rai zake zinaingia akilini, lakini yeye ana upeo wa kujua akilikubali hili akifanya ninampata kwa pale, na pale akifika inakuwa ni rahisi kumsogeza huku na huku, ndo anaenda moja kwa moja ninakotaka. Shaitani akafanya hiyo kazi. Khadaahuma, aliwahadaa Adam na mkewe, bima gharrahuma bihi, kwa kile alichokitumia kuwadanganyia. Kitu alichotumia kuwadanganyia kikagusa akili zao na wakadanganyika. Min alqasami billahi, alijua hawa wanamuamini Mola wao, wanamuogopa, wanampenda, wanamtii, kawapeleka kule kule kwa Mungu. Make ukiwa shehe, shaitani hukujia kwenye ile ile sura ya ushehe ushehe, pale ndo atakapokupata. Hakujii kwenye sura ya ufasiki, huko hakupati, utamzungusha sana. Anajua mwenyewe pale ulipo atatwist vipi mawazo yako mpaka akutelezeshe. Kwa hiyo kawaapia kasam kwa jina la Allah, akawapa fikra zake kwa kuheshimu jina la Allah na jinsi wanavyojua ukubwa wake, wakahadaika kwa kuwapiwa tu. Kwa hiyo hata na wewe pia akaja mtu akamwambia wallahi alazim, shetani au mtu mwovu haogopi kiapo, anaweza akaapa, ana laki. Kwa hiyo kawaapia. Baada ya kuwaapia, wakalainika nyoyo zao, wakaikubali rai waliopewa ambayo sio rai sahihi, na wakaifanyia kazi. Kwa hiyo ni kiapo ndo kilichotumika kuwahadaa watu wanaomwogopa Mungu. Qala Ibn Abbas, alisema Bwana Abdullah ibn Abbas habrul umma, gharrahuma bilyamini, shaitani alifanikiwa kuwadanganya watu hawa wawili ambao kwa hakika ukubwa na utukufu wa Allah wanauelewa, ndo wameumbwa hivi rasmi, wameuona utukufu wa Allah, lakini katumia yamini kwa jina la Allah kuwadanganyia. Wa kana Adamu yadhunnu annahu la yahlifu ahadun billahi kadhiban, Adamu alichokuwa anafahamu hakuna mtu yeyote, hakuna kiumbe yeyote atakayelitumia jina la Allah kuliapia kwa uongo. Huyo mtu anaishi mahala patukufu kwa muda mrefu, hawezi kula kiapo cha uongo, kama majini wenyewe wanavyosema kwenye Suratul Jinni, wasema wa anna dhananna walikuwa wanasema kwamba hawana, walikuwa wana uhakika hakuna mtu yeyote anayeweza kusema uongo upande wa Allah. Majini pia walikuwa wanaamini mtu yeyote akikutajia jina la Allah basi habari yake itakayofuata itakuwa ni ya kweli. Walikuwa wanaamini hivyo. Kumbe hawakujua baba yao ndo muasisi wa hilo jambo, Ibilisi, na yeye ndo kwa muda mrefu alikuwa anawapelekesha kwenye makosa mpaka wenyewe walipouona ukweli ndo wakagundua, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Ndugu zetu huko tunakotokea tumesikia Qur'ani ya ajabu inaelekeza kwenye uongofu mtupu, na kuanzia sasa sisi tumeiamini Qur'ani hiyo na hatutomshirikisha Mola wetu na yoyote. Ni habari ambayo imezungumzwa kwa upana kwenye Suratul Jinn. Kwa hiyo na Adam naye alikuwa anaamini hivyo, jinsi Allah anavyoheshimiwa, anavyotiiwa mbinguni, Alikuwa anaamini hakuna kiumbe yoyote ambaye ataapa jina la Allah alafu aseme uongo baada ya kiapo. Ndio maana walipoapiwa kikawaathiri kiapo, wakaamini kwa 100%. Fagharrahuma, akafanikiwa shaitani kuwadanganya watu wawili hawa, biwaswasatihi wa qasamihi, kawadanganya kwa ule ushawishi aliyowawekea nyoyoni mwao uliofuata baada ya kiapo. Kaapa alafu akawashawishi, akafanikiwa. Fagharrahuma biwaswasatihi wa qasamihi lahuma, kawafanikiwa kuwadanganya kwa kuwashawishi alichowashawishi baada ya kuwaapia kiapo kwa jina la Allah. Ndipo wakawa na ujasiri wa kuukaribia mti walioambiwa wasiukaribie, wakachuma tunda lake, wakahamasishana kulila, wakala. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tu tunda la huo mti walioambiwa wasikaribie, badat lahuma sawatuhuma, walikashifika, wakaonana tupu zao. Walikuwa hawajaonana vile walivyoumbwa kabla ya hapo, walikuwa na sitara vizuri, nguo nzuri wamevaa. Falamma akala minashajarati, walipokula tunda la mti ule, dhaharat auratuhuma, tupu zao zikajitokeza, zikakashifika. Kwa lugha ya mkato wakawa uchi. Walikuwa wanaonana wakiwa wamestirika na nguo, baada ya kula lile tunda wakawa uchi. Kuna mashekhe wengine wanasema kwamba Adamu alipowekwa kwenye hiyo janna na vyakula alivyoruhusiwa kula, vinywaji alivyoruhusiwa kunywa, vilikuwa ni rafiki kwa mazingira yale. Hichi alichokatazwa kilikuwa si chakula rafiki kwa mazingira yale. Alivyoruhusiwa kula, alikuwa anakula, anakunywa, haendi haja, kwa sababu huko ni pahala kutukufu, hakusalihi mambo hayo ya kwenda haja. Kuja kula hilo tunda, mara tumbo linachorora, anajisikia kujisaidia, akawa anahangaika sasa yeye na mwenziwe. Wakaambiwa sasa kimewakuta nini? Nyie mmeona kuna mahala panaposalihi kwenda kufanya haja zenu humu? Tumedanganywa, katushawishi nani nani, si nilikwambieni huyu adui yenu? Ndo wakaomba radhi, tumekosea, tusamehe. Kama hukutusamehe na kuturehemu itakuwa tumeshaangamia. Allah akawasamehe, lakini akaambia basi hapa hapa wafai tena kuishi. Walifanya kosa, matokeo ya kosa yakaonekana, reaction ya kitu walichokifanya ikatokea all over the sudden, ghafla. Wakaambiwa sasa, kwa hali hii hapa hapa wafai tena, tokeni. Qala Al-Kalbi, mwanachuoni mwingine Al-Kalbi anasema tahafat anhuma libasahuma, nguo zao walizokuwa wamevaa zilitoweka, na nikawavua hata hawawezi kuelezea. Faabsara kullu minhuma aurata sahibihi, ikawa kila mmoja sasa anamuona mwenzake uchi, kila mmoja anauona uchi wa mwenzake. Fastahaya, wakaoneana haya kutazamana. Ana mtu akiwa hana nguo huwezi kumtazama mara mbili, kama si yule ambaye ushazoea kumtazama na yeye akakutazama. Umefahamiana? Ushtukize tu ghafla unamkuta unarudi nyuma kidogo, unaangalia chini au unajiziba macho. Wakaoneana haya kuonana vile ambavyo hawajawahi kuonana hivyo. Watafika yaksifani alaihima min waraqil janna, wakawa sasa wanakwapua majani mapana mapana ya miti ya kule peponi, wanajisitiria sehemu ambazo hazipendezi kuonana.
Akhadha wa sharaa yalsiqani waraqatan ala waraqatin, wakawa wanachuma na kubambikiza jani juu ya jani, labda nifiche na hapa, nifiche na hapa, nifiche na hapa. Liyastatira bihi, ili ajisitiri kwa majani hayo. Baada an kanat kiswatahuma min hilalil janna, baada ya kuwa nguo zao zilikuwa ni za vitambaa vya fahari vya peponi, hariri zikatoweka. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema, jaala yaqti'ani alwaraqa, baada ya kuondoka nguo zao wakawa wako vibaya, wakawa wanakata majani, wayalziqanihi, wanayafungamanisha mawili matatu, liyastatira bihi, ili wajisitiri kwa hayo majani. Wa minhu khasfu nali, wa minhu khasfu nali. Na katika tukio lililotokea pia walijikuta wako barefooted, miguu haina viatu. Kwa hiyo kama walikuwa miguu imestiriwa, miguu ikawa haina stara, sehemu za siri hazina stara, wako hivyo hivyo tu kama walivyo, kama tutakavyofufuliwa siku ya Kiyama, hufatan uratan ghurla. Tutasimama kwenye uwanja wa Kiyama bila ya viatu, bila ya nguo na viungo vyote kamili kama tulivyozaliwa siku hiyo ya kuzaliwa. Wa an Wahab ibn Mambah, mwanachuoni mwingine Wahab ibn Mambah kwenye aya hii kasema, qala, kasema kana libasu Adami wa Hawa nuran ala furujihima, nguo walizokuwa wamevalishwa Adam na Hawa si za kitambaa, lakini Allah aliwafunika au aliwasitiri kwa nuru. Mahala pakawa na brightness, mwanga mwingi unakuwa unasitiri huoni. Kwa hiyo nguo walizokuwa wamevaa zilikuwa ni za nuru, la yara hadha aurata hadhihi. Kwa hiyo kila mmoja hakuwa na uwezo wa kuona uchi wa mwenzake, wamestiriwa kwa nuru. Sasa nuru ilipozimika, ilipoondoka, ndo wakawa wanaonana. Wala hadhihi aurata hadha, yani bwana hakuwa na uwezo wa kuona utupu wa bibi na bibi hakuwa na uwezo wa kuona utupu wa bwana, ijapokuwa ni mtu na mkewe. Lakini hayo mahusiano ya ndani hawakuyaanzisha huko walikoambiwa kuleni, kunyweni mpendavyo. Kwa hiyo wakaonana kwa mara ya kwanza baada ya kula tunda la mti walioambiwa wasiukaribie. Falamma asaba alkhatia, walipotenda kosa ambalo walishaonywa kwa msisitizo, mti huu musiukaribie, huu upitieni mbali. Wameukaribia mpaka wakachuma tunda na wakala. Kwa hiyo walipotenda kosa la kula tunda la mti ule, badat lahuma sawatuhuma, tupu zao zikawa zinaonekana, kila mmoja akawa anamuona mwenzake alivyo kama alivyo. Wanadahuma rabbuhuma, kule kutahayari kwao sasa, baada ya kuonana hivyo walivyoonana, Allah akawaona Mola wao, akawauliza, akasema nao, alam anhakuma an tilkuma shajara, nyinyi si nilikukatazeni kutumia tunda la mti huu? Sikukatazeni nyinyi? Wa aqul lakuma, na pia nilikwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, huyu shaitani kwenu ni adui wa wazi. Yani nadahum Allahu bitariqati alitabi watawbikhi qailan, Allah alisema nao viumbe wake hawa wawili kwa njia ya kuwagomba kwamba walichofanya sio sawa. Amewagomba, amewarudi, nyie si nilikukatazeni jambo hili msifanye? Au mmeona nimewaonea choyo au nimewafanyia khiana? Alam uhadhirkuma min al-akli min hadhihi shajarati, Mie si nimekutahadharisheni kwamba msije mkala tunda la mti huu. Wa ukhbirukuma, na nikakutaarifuni nikakukhabarisheni, biadawati shaitani laini, mko chini ya mazingira magumu ya uadui wa huyu shaitani aliyelaaniwa. Si mmeona mikeke yake tangu kule mwanzo? Si mmesikia jawabu zake? Si mmesikia ahadi zake? Leo iweje musikilize ushauri wake na rai zake? Sikukwambieni huyu ni adui yenu? Ruya, imesimuliwa hadithi annahu ta'ala qala li Adam, Allah mtukufu alimwambia Adam alayhi salam, baba yetu huyo, alam yakun laka fima manahtuka min shajari aljanna manduhatun an hadhihi shajara, kwani eneo hili ulilowekwa na neema nyingi zilizomo humu ndani yake, hukupata wewe mti wa kutumia tunda la kula vingine vya kuneemeka navyo zaidi ya mti huu? Huu mmoja tu, si nimekwambia huu usitumie? Faqala, akasema Adam, bala, uliniambia Mola wangu, kweli umeniambia, asijasahau. Wa izzatika, na apa kwa nguvu zako umeniambia, umenitahadharisha. Walakin ma dhanantu anna ahadan min khalqika yahlifu bika kadhiban, kilichonizubaisha nilikuwa na uhakika mimi katika yakini ya moyo wangu hawezi kutokezea yoyote katika viumbe wako akaapa kwa jina lako huku anasema uongo. Huyu alipoapa nilimwamini kwa kiapo chake, sikutegemea mimi kama katika viumbe wako yuko kiumbe ambaye ataapa kwa jina lako alafu aseme uongo. Kwa hiyo hicho ndo kilichonihadaa. Qala, Allah akasema, fawaizzati, ninaapa kwa nguvu zangu, la ahbitanna ila al-ardi, la uhbitanna ila al-ardi thumma la tanala al-aisha illa kiddan au kaddan, ninaapa kwa nguvu zangu hapa hutoishi tena. Hii ndo sababu ya kuondoka kwenye eneo hili. Utashuka uende ardhini, na huko ardhini hutoishi ila kwa mbinde. Lazima huko ukajitume ndo upate manufaa. Hapa si ulikuwa unatumia free of charge ya dezo? Sasa huko ardhini hakuna cha dezo. Hapa shote ushike jembe mwanangu ndo ule, au ujitume utafute pesa ununue, na siku nyingine pesa inakupiga chenga ukope, hivi na hivi, ndo maisha ya dunia. Laqad khalaqna al-insana ay fi kabadin. Kwa hiyo tupo hapa tunaishi kwa kuchakarika chakarika, kwa kusumbuka sumbuka. Qala, wawili hawa mtu na mkewe wakasema, rabbana zalamna anfusana, hatuna jinsi Mola wetu, tumeshafanya kosa, tumekosea, na kwa kosa tulilofanya tumezidhulumu nafsi zetu, tushadhulumu nafsi zetu, yani kosa tulilolifanya tunastahiki adhabu, lakini tuchukulie kwa udhaifu wetu. Wa in lam taghfir lana, kama hutotusamehe Mola wetu, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, wallahi sitakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Ndio tushapotea hivi, tunaomba utusamehe na uturehemu. Wameomba msamaha, wamekiri kosa. Katika lugha ya Kiarabu wanasema wataalamu wa lugha, kosa linaweza likawa katika sura mbili, na wakoseaji watakuwa wako katika hizo sura mbili. Kuna mkoseaji anaitwa khati'un na kuna mkoseaji anaitwa mukhti'un. Khati'un ni mtu mwenye kufanya kosa makusudi huku anajua, Na baada ya kushakukosea huwa anajisuta, anajirudi, anaogopa, anaomba radhi, anaomba msamaha, anaonyesha dharura ya mazingira yaliyompelekea kukosea. Huyo ndo anaitwa mukhtiun. Mukhtiun, kakosea, lakini kakosea, kuna mazingira yalimfanya yakosee, na akishajua kakosea huwa anabadilika, anaogopa, anaomba msamaha, anatubia. Huyu ni mukhtiun. Lakini khatiun anakuwa ni mwenye kufanya kosa la makusudi, kajiandaa, najua ili kosa lakini nitafanya. Iblisi kafanya kosa, lakini kila alipoulizwa kwa nini ukafanya hivi, kwa nini usifanye nilichokuamrisha, kajibu jeuri, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, asjudu liman khalaqta tina ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hakuna mahala ambapo kaogopa, katetereka, kaomba radhi. Kukosea kwake Ibilisi ni kwa makusudi, liwalo na uliwe, lakini hichi mie sifanyi. Na ndio maana hakuhangaika kuomba radhi wala kutafuta njia ya kusamehewa kosa lake. Huyu naye kagobwa jambo, kakatazwa jambo, kafanya, kakosea, lakini angalia athari ya kosa lake baada ya kujijua kakosea, maneno aliyoyasema. Mnafahamu hivyo? Usisema mbona wote wamekosea hawa na wote ni viumbe, huyu mmoja kalaaniwa, huyu mmoja kasamehewa. Kuna mazingira ya utendaji wa kosa. Hata sisi pia ndo tuko hivyo hivyo. Mwingine anafanya kosa na huku anajua hii dhambi, ili jambo limekatazwa, sasa nipishe ya dhambi mangapi yanafanywa eh? Huyu inakuwa ngumu kusamehewa kwa sababu anakosea kwa jeuri na kibri. Lakini hili hili anaweza akateleza mwingine akamfika mazingira akaghafilika, akasahau, akashawishiwa kama alivyoshawishiwa huyu, lakini akishafanya kosa tu akili inarudi, anaanza sasa kujisuta, kujilaumu, kusikitika, kuomboleza, kuomba msamaha. Ni tofauti hao watu wawili. Inawezekana wamefanya kosa linalofanana, huyu kaamrishwa jambo hakutenda, na mwingine kaamrishwa jambo hakutenda, lakini inawezekana mazingira yao ya ukoseaji yako tofauti. Na ndio maana Allah husema fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Mwenyewe ana vigezo vyake Allah, wakirudi waja wake kwake, atamsamehe anayetaka kumsamehe na atamwadhibu atakayetaka kumwadhibu, kwa sababu wanatofautiana kwenye mazingira yao ya kukosea. Kama hivi imefahamika? Haya. Kwa hiyo hawa waliomba radhi, qala, walisema baada ya kukosea na wakakumbushwa, si nilikukatazeni? Ndiyo, ulitukataza Mola wetu, lakini yametokea mazingira yakatuchanganya. Huyu katuapia kwa jina lako na tulikuwa tunaamini kiumbe yoyote hawezi kuwapa uongo, kumbe huyu anaweza kufanya hilo. Rabbana zalamna anfusana, ala kulli hali, Mola wetu sisi tushadhulumu nafsi zetu, tumekosea kosa kubwa. Wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni katika waliokula hasara, na tushangamia hivi. I'tarafa bil khati'a, wawili hawa walikiri kosa, tumekosea. Wataba, wakaleta maneno ya kutaka toba, wametubu kosa lao. I'tarafa bil khati'a, wamekiri kosa. Wataba min adh-dhambi, na wakatubia kosa lao au dhambi yao. Watalaba min Allahi almaghfirata warahma, wakaomba kwa Allah msamaha na rehema zake. Shaitani hakufanya yote hayo, hata moja katika hayo hakufanya. Hawa walikuwa ni tofauti kukosea kwao na alivyokosea shaitani. Shaitani kakosea purposely, kwa makusudi, na mpaka leo hayuko tayari kurejea kutubu kwenye alilolifanya. Lakini hawa baada ya kujikuta wamekosea, Wamehangaika kuomba msamaha, kutubia kosa na wakaahidi kwamba hawatotenda tena. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari kasema, wa hadhihi alayatu, na aya hii, hiya alkalimatu allati, haya ndiyo maneno ambayo talaqaha Adamu min rabbihi, aliyapokea, alipewa Adam kutoka kwa Mola wake. Kwenye sura nyingine kama Taha na Suratul Baqara, Allah anatuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adamu alifundishwa maneno baada ya kuhangaika kukirikosa, alipewa maneno ya kuombea radhi. Ndo anasema Tabari, maneno yenyewe ndo haya: Rabbana dhalamna anfusana, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hutotusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni katika waliokula hasara. Ni maneno ya kuomba msamaha, walipewa wakayakubali wakayatumia. Ibilisi hakutaka kuomba msamaha na mpaka leo hajataka kuomba msamaha. Anasema litakalokuwa na liwe, hata kama umenihukumu kupotea, kama tulivyosoma hapo juu, fabima aghwaitani, kwa sababu umenihukumu mimi kupotea kwa kutokumpa heshima huyu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nimekubali nipotee, lakini na mimi ninachukua tenda, nitakwenda kuwakalia kwenye njia iliyonyoka. Na hawa hawapati hizo radhi zako, hawendi peponi hao. Thumma laatiyannahum, tena ninakuthibitishia, yani kiumbe anasema jeuri kwa muumba wake, nakuthibitishia nitakwenda kuwakalia mbele yao. La atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, nitakwenda kuwakalia mbele yao na nyuma yao. Wa an aimanihim wa an shamailihim, nitawakalia upande wao wa kulia na upande wa kushoto, mbele, nyuma, kulia, kushoto, ninawazunguka pande zote nne. Wala tajidu aktharahum shakirin, ninakuthibitishia ninachukua tenda na kwenda kuwashughulikia hawa uliowatukuza kuliko mimi, hutowakuta wengi wao wenye kukushukuru. Ndivyo tulivyo wanadamu wengi, tunapenda kuishi kimakosa na hatupendi kutafuta njia ya kurudi salama kwa muumba wetu. Tunamwabudu shaitani badala ya kumwabudu Rahmani. Hatumuoni wala hatusikii sauti yake, lakini ana mbinu za hali ya juu za kutufanya tupotee, na alianza na huyo baba yetu huko kama inavyosimuliwa hapa. Tumepitia aya nambari 22 ya sura ya 14, Suratu Ibrahim. Allah anasema siku ya Kiyama, baada ya hukumu kumalizika, wa motoni wameshaingizwa motoni na wa peponi wameshaenda zao peponi. Mahakama imefungwa, hamna mtuhumiwa hata mmoja aliyebaki hajahukumiwa. Watu wa motoni, viumbe wa motoni, binadamu na majini, watakuwa wanamtaja sana Ibilisi: katushawishi, katupoteza, katudanganya, katufanya hivi, na wanamtaja kwa jina. Jina lake likawa linavuma mle motoni, atakasirika, maana na mwenyewe ndio yumo humo humo. Atakaa kwenye membari yake huko motoni, asimame anahutubia watu wa motoni wote, na sauti yake wataisikia watu wote wa motoni. Ibilisi wako motoni. Allah anatusimulia kwenye hiyo aya ya 22 sura ya 14, waqala shaitanu lamma qudhiya al-amru, shaitani atasema baada ya hukumu kumalizika. Watu wote washahukumiwa. Kwa hiyo walioko motoni wako motoni na walioko peponi wako peponi. Kwa kutajwa sana jina lake shaitani, kwa sababu ndiye aliyewapoteza waliopotea, atakasirika, kwa nini nitajwe sana? Kwa hiyo atachukua hatua hii shaitani akiwa motoni. Waqala shaitanu, atasema shaitani, lamma qudiya al-amru, baada ya hukumu ya viumbe wote kumalizika, atawaambia watu wa motoni, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, sikilizeni nyie watu wa motoni. Ndo alichukua tenda kwamba hawa nitaenda nao kuliko ni hukumu motoni, nitajichukulia wengi tu.
La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, na hakika naenda kujichukulia katika hawa waja wako wanadamu fungu la kutosha. Yani nitakuthibitishia hawa ninawapoteza wengi. Kwa hiyo motoni shaitani atasema inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, sikilizeni nyie, Allah aliyowaahidi yote yalikuwa ni kweli, ahadi zake ni kweli, katimiza. Kasema ninawafufua, si ndio keshawafufua hivyo? Nitawalipa kila mnachokifanya duniani, si mmeonyeshwa amali zenu zote? Mimi nilikwambieni hakuna kufufuliwa. Je, nimetimiza ahadi yangu? Si mshafufuliwa? Nilikwambieni tendeni tu mfurahi, hakuna hisabu, si mshahesabiwa? Nilikwambieni haya yote mnayoambiwa ya kwamba kuna hichi na hichi si kweli, ni uongo, si mmeviona vyote? Kwa hiyo Allah alikuwa akakuahidini ya kweli na katimiza alivyoahidi. Mimi ahadi zangu zilikuwa feki za uongo, sijatimiza hata moja katika niliyoahidi. Inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, Allah ndiye aliyewaahidi nyinyi viumbe wake waadi wa kweli, katimiza. Wa wa'adtukum, na mimi kweli niliwaahidi mambo, fa akhlaftukum, sikutimiza hata moja, nimekhalifu miadi yangu. Wama kana liya alaikum min sultani, pamoja na yote tumeishi duniani, lakini mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu. Mliniona nikafanya mkutano wa hadhara, mliniona na fimbo kwamba asiyenisikiliza na muadhibu. Angalau siku moja mlisikia hutuba yangu, na kweli hatumsikii akisema, hatujamuona mahala kwamba kafanya mkutano anaamrisha na kataza. Lakini Qur'ani si inatuambia vitimbi vya shaitani, na nyie kuweni macho, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, kuna shaitani miongoni mwenu, huyu ni adui yenu, kaeni naye kiuadui. Kama una adui na una tahadhari na uadui wa adui yako, basi adui mkubwa kwenu hapa duniani ni Ibilisi, tahadharini naye. Hamjaambiwa? Lakini ndo kwanza akishawishi, ule ushawishi wake una effect nyoyoni, tunaathirika nao, tunaupenda, tunamsikiliza, tunafanya yale maovu au mema tunayosisitizwa sana, tunayadharau, tunayawacha. Maisha ndo yako hivyo. Siku ya Kiyama anakuja kukumbusha, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, hakika Allah aliyowaahidi yalikuwa ni ahadi za kweli, katimiza. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuwa ninawaahidi mambo yangu, fa akhlaftukum, yote nimekhalifu, sijatimiza hata moja, kwa sababu sina uwezo huo. Wama kana li alaikum min sultani, tena mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu ya kuwalazimisha mfanye nitakavyo mimi, ila isipokuwa nilichokifanya, andautukum fastajabtum li, nilikuwa ninawashawishi na walingania kwa sauti ya siri, na nyie mlikuwa kiulaini munaniitikia wenyewe. Daautukum, nimekulinganieni bila ya kunisikia sauti wala kuona kitisho chochote. Fastajabtum li, kiulaini wenyewe mkaniitikia mkatekeleza nilivyowarai. Fala talumuni, komeni, msinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe, wenyewe wazembe, hamkuiva. Kama mmepikwa mmetukuzwa, hamkuutaka huo utukufu, hamkuiva wenyewe, ndo mlokuwa wakosa, udhaifu wenu wenyewe. Fala talumuni, msinilaumu mimi humu motoni. Sote ndo tumo humu sasa hivi tushahukumiwa. Walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu, jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, hata mkinitaja kwa jina na kunilaumu mimi, hapa mlipofikia sina uwezo wa kuwaokoa. Wama antum bimusrikhia, hata na nyinyi nyote hamna uwezo wa kuniokoa mimi, ndo tushahukumiwa hapa. Inna Allaha qad hakama baina al-ibad, Allah keshahukumu, keshatoa maamuzi yake baina ya viumbe wake. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi ninayakataa yote mnayonihusisha nayo. Hayo mnayosema nimefanya mimi nayakataa, sababu mimi sijawalazimisha. Mlikuwa na akili zenu, ujumbe mmeletewa, kitabu mmesomewa, Kila kitu mnajua. Halafu vipi mshawishiwe kwenda kwenye shari halafu na nyie mkubali? Si uzembe wenu wenyewe. Atayasema hayo shaitani motoni, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi ninayakataa, ninayakufuru yote ambayo munanihusisha nayo huko nyuma tulikotokea duniani. Sasa baada ya hotuba hiyo, watu wote kimya. Kweli ni uzembe wetu wenyewe, udhaifu wetu umepelekea tumsikilize ambaye ana malengo mabaya na sisi, na tulikataa kumsikiliza yule mwenye malengo mazuri na sisi. Wanatumikia adhabu yao ambayo haina mwisho. Hawa walikosea, lakini waliomba radhi na ikakubaliwa kuomba kwa radhi, wakasamehewa kosa lao. Lakini pamoja na kusamehewa, wameambiwa sasa, hapa mlipowekwa hapawafai tena, shukeni ardhini, mtakwenda kupambana na maisha yenu ya muda huko kwa muda. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya viumbe wake hawa kukiri kosa, kuomba radhi, kuomba rehema yake na msamaha. Qala, akasema Allah, ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, shukeni, teremkeni kule ardhini. Natoka hapo ilikuwa ndio lengo. Kabla hajaumbwa Adam, Allah aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimeamua kuweka kule ardhini kiumbe atakayeyasimamia mambo ya kule kwa amri zangu. Sababu ya kuja huku ndo ikawa hiyo. Alkhitabu li Adama wa Hawa wa Iblis. Haya ni maneno ya Allah, anawasemesha viumbe wake hao, Adam na mkewe Hawa na Ibilisi hasimu yao aliyewashawishi mpaka wakatenda kosa. Wote si wameambiwa washuke? Ihbitu, shukeni. Ba'dukum li ba'din aduun, munaenda kuishi pamoja ardhini, lakini mtakuwa na maisha ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Alkhitabu, maneno haya li Adama wa Hawaa wa Iblisa. Allah anasema na viumbe wake Adam na Hawa na Iblisi. Walihadha jaa bisighati ljam'i, na ndo maana statement ikaja kwa sigha ya jamu, ni plural. Ihbitu, kama wangekuwa ni wawili tu angewaambia ihbita, aya shukeni nyinyi wawili, lakini wote ambao ni watu wa jinsi, ni viumbe wa jinsi tofauti. Majini wameumbwa kwa moto na hawa wanadamu wameumbwa kwa dongo. Wanaambiwa watakuja kuishi kwenye maisha jumuishi kwenye ardhi hii pamoja, kwenye mazingira ya kwamba ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tuna mechi hapa, tumewekwa pamoja. Kazi kwako mwenyewe. Kama unapenda mafanikio, mafanikio ni ngumu kupatikana kama hujajipinda, kama hujawa makini, kwa sababu unaishi kwenye mazingira ya adui. Ingekuwa ni mechi kama mlivyozoea na kila timu inataka ushindi, basi usimpe adui yako fursa ya kukushinda hiyo gemu. Unatakiwa upambane, uondoke na ushindi. Ukifeli inakuwa umejitafutia mwenyewe failure, bad result, evil report. Hii unajitengenezea mwenyewe. Munaishi kwenye uadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Ai, maana yake ihbitu minas samai alqadas, teremkeni kutoka hili eneo tukufu la juu huku, ila al-ardi, mtaenda kuishi ardhini huko chini. Halu kauni ba'dikum aduwan li ba'd, mtaishi pamoja kwenye mazingira ya kuwa kwenu baadhi yenu ni maadui kwa wengine. Fashaitanu aduwwun lilinsani, shaitani atakuwa ni adui kwa binadamu. Walinsanu aduwwun lishaitan, na binadamu na yeye lazima akae kwenye mazingira ya uadui dhidi ya shaitani. Ndo kama vile ilivyosomwa kwenye Suratu Fatir, Allah ametuambia inna shaitana lakum aduwwun, enyi wanadamu, shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi muwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, msimfanye rafiki, mumtriti kama ni adui, kwa sababu analolifanya kwenu Innama yad'u hizbahu, anatenda huyu na anaifanyia kazi ya kuwalingania watakaokubali kumfuata. Hizbu ni chama, watu ambao wamekubaliana kwenye sera, dira na kila kitu. Sasa mkizikubali fikra zake huyu mkamuunga mkono, ndo anawasajili kwenye chama chake, mutakuwa wafuasi wake. Innama yad'u hizbahu, shaitani anawalingania kutoka miongoni mwenu watakaojiunga naye, watakaomkubalia, watakaompa support, liyakunu min ashabi sair. Yeye anajua anaenda motoni, lakini anasema sitoenda peke yangu, nitajichukulia fungu la kutosha mpaka niridhike katika hawa uliowatukuza. Sasa wewe unajua kwamba unawindwa, una uadui, kwa nini ujifanye laini kwa adui yako? Muweke naye katika nafasi ya uadui, upambane naye umshinde. Kakaulihi taala, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Aya hii ni sawasawa na hiyo kauli ya Allah asema, sheitani kwenu ni adui na nyinyi mnatakiwa mjiweke katika nafasi ya uadui dhidi yake. Walakum fil ardi mustaqarrun, mukishuka hapa mnaenda kuishi maisha ya muda ardhini. Ndo haya maisha yetu ambayo yatakatishwa na kifo. Walakum fil ardi mustaqarrun, mutakwenda kuishi kwa muda kadhaa hapo katika ardhi. Wa mataun ila hin, mutastarehe na neema za maisha ya muda kwa kipindi maalum. Kila mmoja ana ajali yake. Au walioandikiwa miaka 1000, 800, 700, 500 washapita. Sie sasa hivi hapa miaka 30 unasepa. Ukifika miaka 60, 70 watu ndo wanakushangaa kishakuwa mzee. Huko zamani miaka 50, 100 bado mtoto tu, kijana huyo. Kwa hiyo ila hii unaishi hapa kwa muda maalum na wala sio mwingi. Lakum fil ardi mawdi'u listiqrar, lakum fil ardi mawdi'u istiqrari, mmepangiwa kwenda kule ardhini kama ni mahala pa kutulizana kwa muda. Watamattu'i wa intifa'in ila hini inqidai ajalikum, mutastarehe na kunufaika na maisha ya hapo ardhini kwa muda maalumu mpaka ajali zenu kila mmoja wenu zifike. Kila mmoja akapangiwa ataishi hapa kwa muda gani. Huo muda keshapangiwa matumizi yake ya msingi, riziki kiasi gani atatumia, maji kiasi gani atakunywa, pumzi kiasi gani atavuta, kwa miguu yake atatembea hatua ngapi. Kila kitu mmekadiriwa kwa muda unaotakiwa kuishi hapa. Qala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fiha tahyauna, kule ardhini mkifika ni mahala ambapo mnapewa uhai huo ambao ni wa muda. Wa fiha tamutun, ukishamaliza huo muda mnakufia huko ardhini, mnakumbwa na kifo. Yani haya mambo tushaambiwa na wallahi tunayajua. Kila siku tunapeana, fulani katutoka, inna lillahi, tunaenda mazikoni. Ukishamfukia mwenzako wewe unarudi na uchepe wako vile vile, hujajifunza chochote wala huogopi kitu, unaendelea na upuuzi wako mpaka na wewe akukute mauti. Hujiandai, hujitayarishi, hutengenezi ulipoharibu, upo upo tu, unamsikiliza adui yako kuliko kumsikiliza yule anayekutakia mema, Mola wako. Huyu ndo anasema hivi Mola mwenyewe muumba, fiha tahyauna, munaenda ardhini mutakuwa hai kwa muda. Kila mmoja ana muda wake kule. Wa fiha tamutun, kule kule ardhini ndiko mtakofia, muda ukisha ndo mnaondoka huko kwa kifo. Wa minha tukhrajun, halafu kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo mtakapozikwa, hapo atakapokuhitajini Mola wenu anakutoeni humo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maana yake anasema Allah, fil ardi taishuna, mtaenda kuishi kule ardhini. Hapa tena basi ondokeni. Baba yetu anaambiwa na mkewe, mtaenda kuishi ardhini. Wa fiha tuqbaruna, Muda wenu ukisha, mtawekwa makaburini kwenye hiyo hiyo ardhi, mtafia huko, mtazikwa. Wa minha tukhrajun liljazai, na mkihitajika tena katika uhai ujao mnatolewa humo humo ardhini kwa ajili ya malipo. Kile ulichokifanya ulipokuwa hai utakuja kulipwa baada ya kufufuliwa. Utakapokatishiwa uhai alafu ukarejeshewa uhai tena, unakuja kulipwa ulichokifanya kwenye uhai wako wa mwanzo. Kaqaulihi taala, maneno haya ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye Suratu Taha aya 55, minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na udongo wa ardhi. Wa fiha nuidukum, mkishafikwa na ajali zenu na kurejesheni humo humo kwenye ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na baada ya hapo mtakutoeni kwenye ardhi mara nyingine mtakapofufua watu. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu mamtanna bihi ala dhurriyati Adam, neema alizozineemesha kwa kizazi cha Adam, min allibasi warish wariyash walmataa. Amewatajia wanadamu neema alizowaneemesha tangu baba yao mpaka mtu wa mwisho atakayeondoka duniani. Wamepewa neema ya mavazi, mapambo, neema mbalimbali za matumizi ya dunia, watastarehe nazo kwa muda wao wa kukaa hapa. Kutokana na muda, inshallah aya hiyo tutakuja kuisoma katika darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Fadallahuma bighururi, shaitani aliwapa agizo la udanganyifu, kawaelekeza jambo. Shaitani kawaelekeza jambo Adam na Hawa, lakini maelekezo yake yalikuwa ni khadaa, amewadanganya, kawatengenezea mazingira ya kufanya kosa, na wao wenyewe hawakushtukia huo mtego, wakafanya lile kosa. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tunda la ule mti walioambiwa wasiukaribie, badat lahuma sawatuhuma, zilijitokeza tupu zao, wakawa wanaonana walivyoumbwa, jambo ambalo lilikuwa halijawatokezea kabla ya hapo. Walipokula tu wakasikia waende haja, wafanye nini, wafanye nini, mambo yakaharibika. Na mambo haya huwa hayana sumile. Usije ukaomba uko mbali na nyumbani, mahala hapana kichaka, ukapigwa na tumbo la uharo, unafanyaje sasa? Utajistiri vipi? Utaadhirika. Pengine hakuna public toilet, au ipo, unaambiwa lete pesa, huna. Si mkosi huo? Kwa hiyo walifanya kosa la kutengenezewa, na wao wakalifanya lile kosa. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tunda la mti ule, badat lahuma sawatuhuma, zikadhihiri tupu zao, wakawa wamejikuta wako uchi. Watafiqa yakhsifani alaihima, wakawa wanajibambikizia juu yao miwaraqil janna, majani majani ya peponi. Tafuta majani wakayapandikiza mawili matatu ili wajistiri. Wanadahuma rabbuhuma, na wakati Mola wao aliwaambia, walipokuwa wanahangaika, Mola wao aliwaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, nyinyi si nilikukatazeni kutumia mti huu? Mmesahau au mmepuuza? Wa aqul lakuma, tena nilikuambieni wawili nyinyi, inna shaitana lakuma, huyu sheitani kwenu nyinyi aduwwun mubinun, ni adui wa wazi. Usije mkamsikiliza huyu, hakupendeleeni mema huyu, asije akawadanganya huyu. Sikukwambieni yote hayo? Wakakiri, kweli ulituambia Mola wetu, ulitutahadharisha naye.
Qala, wakasema baada ya kujua kilichojiri, rabbana zalamna anfusana, Mola wetu tumeshadhulumu nafsi zetu, ndo tushakosea hivi. Wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe, watarhamna, na ukaturehemu. Kusamehe kosa ndo tushafanya, tusamehe kosa, halafu turehemu, ututoe kwenye mwelekeo wa kwenda kwenye adhabu, ututafutie njia ya kusalimika na adhabu. Turehemu, ututoe kwenye maafa, utupeleke kwenye ridhaa zako. Kama hukutufanyia hivyo Mola wetu, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa ni miongoni mwa viumbe wako waliokula hasara. Qala, Allah akasema, kawajibu, ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu. Maneno mengine hayakuandikwa yote kwamba nikawasamehe nikawafutia kosa, hayapo. Lakini Allah anaambia pamoja na kukiri kosa, kuomba msamaha, hapa tena hapa wafai, ondokeni, ukani, awani. Qala habitu ba'dukum li ba'dhin adu, shukeni hapa tena msikae, mtakwenda nyote huko ardhini na mtaishi hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Na Allah katumia neno shaitani, hakutumia neno jini, kwa sababu kwenye majini wako wema na waovu, wako wanaomwogopa Mungu kweli kweli katika majini, wanafanya ibada usiku na mchana, wanatafuta radhi za Allah na hawataki waende motoni. Lakini wengine wako machizi kama hivi sisi binadamu, wengine wako wanapenda kuwa wema na wengine hamnazo, wanamfuata huyo shaitani. Sasa shaitani ni aliyemkorofi tu katika jini na binadamu, ndo anakuwa shaitani. Tumesoma katika sura iliyokwisha An'am, shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mashaitani kwenye jamii ya majini na ya wanadamu wanafanya kazi moja, huwa wanapeana na washabiki wao maneno ya udanganyifu. Kwa hiyo hata binadamu yuko shaitani vile vile, huyu anamfuata ibilisi zaidi kuliko kumfuata Mola aliyemuumba. Kwa hiyo wakaambiwa, ihbitu, shukeni nyote kwa umoja wenu, wanadamu na majini. Baba wa wanadamu wote ni Adam na baba wa majini wote ni Ibilisi. Kwa hiyo kama Adam kaumbiwa mkewe, Ibilisi naye alikuwa na mkewe. Adamu anazaa na Ibilisi anazaa. Kwa hiyo kuna vizazi vya aina mbili za viumbe, wanadamu na majini. Tupo katika hii ardhi pamoja, lakini kwa kanuni hii, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtaishi kwenye uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanadamu tuna uadui wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tuko wema na wabaya, na majini wapo, tuna uadui wenyewe kwa wenyewe kwa sababu na wao wako wema na wabaya. Sera tofauti, hawawezi kuiva chungu kimoja. Walakum fil ardi mustaqarrun, mtaenda kuishi kwa muda ardhini. Maisha yenu ya mpito yatakuwa kule ardhini, sio hapa tena. Mbinguni wakashushwa. Wa mataun ila hin, mtaenda kustarehe kwa kiasi cha urefu wa ajali zenu. Qala, kasema Allah, kawaambia, fiha tahyauna, mutakwenda kuishi kule mkiwa hai. Wa fiha tamutuna, muda ukifika mtakufia huko huko ardhini, mrejesho ya ardhini. Wa minha tukhrajun, na mkihitajiwa mtatolewa kwenye hiyo ardhi mara nyingine. Tunaishia kwenye aya 25 leo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini inafika wakati alikuwa na ushujaa alipofanya, inafika wakati roho yake ikamsuta na muda upo wa kuleta toba, akakiri kweli, hili nilifanya kwa makusudi, nimekufanyia jeuri Mola wangu, naomba unisamehe, sirudii tena. Na ndio maana Allah akasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, kwenye sura Zumar. Qul ni amri anamwamrisha Mtume, lakini alichoamrishwa Mtume pale kakitawalia Allah mwenyewe, hakukitawalia huyo anayeamrishwa. Yeye kaambiwa afikishe ujumbe tu. Kwa hiyo Allah mwenyewe anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Enyi waja wangu ambao mmefanya fujo ya kudhulumu nafsi zenu, yaani mmefanya makosa kupitiliza, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Maadamu uko hai ukarealize kosa hata ulilolifanya kwa makusudi, kwa jeuri, ukiwa tayari kujirekebisha, kutubu, Allah anasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi. Innahu huwal ghafurur rahim, ndo tabia yake Allah, anasamehe na anarehemu. Kwa hiyo uliofanya makusudi, kwa bahati mbaya, unajua, hujui, yote tubia tu, halafu uweke nia kwamba nitajirekebisha, sirudii tena. Akiridhika Allah anakusamehe. Wallahu a'lam. Shoti uwe mwenyewe mkweli tu, usifanye hadaa kama huyu jamaa. Mama mwingine anasema Mola wangu nisamehe, asubuhi anarudia lile lile. Innama taubatu ma'al istimrari taubatul kadhibin, kutubia kosa halafu ukawa unaendelea nalo, hii ni toba ya watu waongo, ndo jeuri yenyewe, huwezi kukubaliwa. Lakini kama utakubali nimekosa, sirudii tena, Allah akijiridhisha anakusamehe. Wallahu a'lam. Naam, wauliza mshikaji kakupa kinywaji chake, nipelekee nyumbani, kinywaji chenyewe ulevi. Hapa vipi? Kuna kosa kumchukulia mshikaji kinywaji chake ukampelekea nyumbani? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hiyo ndo jawabu yake ninayoijua mimi. Matendo yote anayofanya mtu mbele ya Allah yanahesabiwa kwa mujibu wa nia ya mtendaji, alikusudia nini alipofanya hili jambo. Na watu wote wanaotenda matendo yao, kila mtendaji huwa anayo nia. Sasa sisi kwenye kanuni usuli alfiqh inatuambia man aana ala maasiyatin, mtu yoyote anayesaidia maasi ya kutendeka, kana lahu fiha sharikun, huyu aliyechangia aliyeshiriki, na yeye anahisa kwenye hilo jambo, kahusika. Na ndio maana ukaambiwa Allah anamlani mla riba, mwenye kutia mkataba saini muamala wa riba, mwenye kushuhudia, mwenye nini, wote wanashare kwenye hilo jambo, kwa sababu liko exposed, we unajua. Sasa kwa mfano inatokezea sometimes, labda unasafiri, kakukuta mtu bandarini, unaenda zako Dar es Salaam, kwambia imekuwa kheri ustazi ulipofika, hebu chukua hii bahasha yangu, ukifika pale nampigia simu mwenyewe pale pale bandarini, anakuja kuichukua. Huna uwezo wa kuifungua bahasha ya watu, utajipa ujasiri, na kwa sababu mtu aliyekutuma unamjua na yeye anakujua, unachukua bahasha unaenda nayo. Pengine mnaunga mle, mtu mwenyewe mzoefu anajulikana, vitu vya hatari hachukui, anakupa wewe ustazi kwa kuficha mzigo wake kwenye ustazi wako. Wewe umechukua bahasha, pengine wasema labda pesa wenyewe wanalipana, umepeleka, hujui. Huwezi kuingia hatiani kwa kitu usichokijua, kwa sababu muonekano wa mzigo kwa nje si kitu kibaya, kilichomo ndani hujui, hutohukumiwa kwa hili. Lakini kama unajua kakupa mtu Johnny Walker, umeiona, nipelekee nyumbani, hii mwambie, hii utanisamehe ndugu yangu, sichukui mzigo kama huu. Umelifahamu jawabu langu? Haya, wallahu aalam. Kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi nimefahamu hivi. Haya, inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.